Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Talent Media. Bwana, siku ya jana kulikuwa kuna taarifa kuhusiana na Jonathan Sowah kutoka pale Singida Black Stars kuhusishwa na kusaini Simba katika usajili huu wa dirisha kubwa la NBC Premier League. Lakini taarifa hizo hazikuwa rasmi sana, kwa hiyo nilishindwa kuziripoti kwa sababu sikuwa na uhakika nazo, lakini mara baada ya kutafuta ukweli kwenye vyanzo vyangu mbalimbali vya kuaminika, basi nikakuta hizi taarifa ni za ukweli sana. Na klabu yenyewe kuna moja kati ya posti ambayo utaiona hapo, wameweza kuposti wakituaminisha kwamba tayari Jonathan Sowah ameweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Kwa hiyo kilichobaki ni swala la kutambulishwa tu. Sasa taarifa zinasema kwamba klabu ya Singida Black Stars imethibitisha yenyewe mshambuliaji wao Jonathan Sowah, raia wa Ghana, ameweza kujiunga na Simba Sport Club kwa uhamisho wa kudumu na kwa makubaliano maalum. Taarifa inasomeka hivi: uongozi wa Singida Black Stars unawataarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba Sport Club kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa huduma kwa makubaliano maalum, imesema taarifa hiyo rasmi kutoka kwenye klabu hiyo. Sasa aidha, taarifa hiyo imethibitisha kuwa makubaliano hayo yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sport Club na uongozi wa vilabu hivyo. Wanasema tunamtakia Jonathan Sowah kila laheri, tunamtakia Jonathan Sowah kila laheri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kuitumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. Taarifa hiyo ndio imeweza kueleza hivyo. Sasa hizi taarifa ukweli wake uko vipi? Ni kwamba kumbe hata kipindi ambacho Jonathan Sowah anakuja kutambulishwa Singida Black Stars, Simba wenyewe walishaweza kumtafuta, walishaweza kumwangalia angalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakapata saini yake. Kwa hiyo tunafahamu mlezi wa Singida, tunamfahamu vizuri ni Mwigulu, lakini kwa upande wa rais wa heshima ni Mohamed Dewji. Kwa hiyo kuna namna ambavyo imefanyika mpaka Jonathan Sowah kama taarifa inavyoeleza, wenyewe wakakubaliana kuchukua ama kumchukua na kumsajili. Yapi ambayo yatajiri? Basi endelea kukaa na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka pale Instagram natumia Ali Swaleh underscore, lakini pale TikTok natumia Ali Mshana ama Mshana OG, unaweza kunipata hivyo. Unaweza pia kusubscribe, kulike na kucomment juu ya kile ambacho tunaweza kukiposti. Mimi sina la ziada, endelea kutufuatilia kwa updating nyingi zaidi. Bye bye.